Mingine ya kijamii ambayo inamilikiwa na bwana Mark Zuckerberg. Hapa tunaongelea WhatsApp, tunaongelea Instagram na Facebook yenyewe ambayo imekuja kubadilika. Na kama unakumbuka, nadhani ilikuwa ni last week kama sikosei, nilikupa taarifa juu ya mfanyakazi wa zamani wa Facebook aloanza kutoa siri za kampuni hiyo, na kuna nyaraka kadha wa kadha kuhusu Facebook ambazo zimefichuliwa na mfanyakazi huyo, and then kusema kwamba wao kwa maana kwamba Facebook walikuwa wana support namna moja au nyingine wale wafuasi wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump walipovamia Capitol Hill kama unakumbuka. So akaona kwamba hii inapoelekea haiendi poa, kwa hiyo we need to change each and everything, lakini tukiacha kama ilivyokuwa back in the days, but it's too early kusema lolote sasa hivi kuhusiana na hilo. Let's just wait and see. Shout out sana kwako ambao unafungulia time hii hapa DALADALABEATS ni Infotime of course. E bwana, naona kila mtu sasa hivi kajiamulia kwamba apate pandemic babies na nini, kwa sababu nimeona Cristiano Ronaldo katangaza kwamba yeye na mpenzi wake wanatarajia kupata twins tena.
Yeah, na kuna washikaji wanasema ni stress za Man U. Yaani uwanjani akiwa stressed anasawazisha nyumbani.
Sasa Man U umefuata nini hapa? Ukoje kweli?
For real. Anajitihada kote kote, uwanjani anakipiga, anaupiga mwingi, nyumbani anaupiga mwingi.
Show imeisha and it's a wrap for today. Anyway, shout out sana kwako. Bwana, unakumbuka pia last month kama sikosei nilikuelezea kuhusu mchezaji wa LA Lakers, I'm talking about LeBron James, kama kumcriticize director pamoja na mwandishi wa ile series ya Squid Game na kusema kwamba hakupenda mwisho wake ilivyokuwa. Guess what? Design kama jamaa akaamua kuclub back kwa LeBron James na kusema kwamba hivi wewe umeangalia Space Jam 2, na kama unajua Space Jam 2 ni ya kwanza alifanya Michael Jordan.
Mi sina TV home, so do not ask me.
Tulia sasa. Ya kwanza alifanya Michael Jordan, unaona bwana, MJ ilikuwa na mafanikio makubwa sana.
Sina.
Sasa ya pili hii hapa ameifanya LeBron James. Mimi niliona mpaka nusu, I think nikasinzia. Kwa hiyo it's animation, filamu ya
Ilikuwa siku gani unaangalia?
mimi na unaona bwana. So design kama jamaa akaamua ku clap back, tunaita kurudisha, yani ile kwamba maneno ambayo jamaa aliyasema, kwa maana kwamba na mimi nakudisi kinamna hii, kwamba hata hiyo animation ambayo umeifanya haikuwa all that. Kwa hiyo hiyo ni ya kwako wewe, na wewe ulishaona kwamba mimi kwenye hii hapa inapendeza kinamna hii, na mimi Squid Game hii hapa ni ya kwangu mimi, na ndio maana ikakaa miaka 10 katika shelf langu nikijaribu kutafuta sehemu ya kupeleka. TV stations kibao zilitolea nje karibu 10, na ndio maana imekaa miaka kama 11 kama sio 12 mikononi mwangu, na ilivyotoka tu kila mtu ameelekea kuipenda, and ina trend na imemuingizia hela nyingi sana as we speak right now. Unanielewa sijui? So I don't know, ndio maana naposema kwamba sometimes wewe unavyoona sivyo ninavyoona mimi.
Da, okay.
Yes.
Sawa sawa.
So anyway, kiukweli kabisa hii story si niende nayo si ni nani. Anyway, nakumbuka ile East Africa Got Talent.
Yeah, I got it.
Inasemekana kwamba wale washindi kutoka Uganda up to now hawajapewa mkwanja wao. Naomba niishie, naomba tu niishie hapo.
Mpaka leo yani. Da, noma. So
Ndio maana nimekwambia naomba niishie hapo.
tutaita kikao. Tutakuwa tuna kikao sisi wakereketwa wa East Africa Got Talent. And then tutauliza maswali ya msingi sana. Kwa nini tusifanye celebration tuna hiyo do?
Bwana, hapo juzi wakati Jada Pinkett Smith ameitoa ile interview aliyofanya na Gwyneth Paltrow kwenye Red Table Talk. Of course ni kwamba akaongea vitu vingi na akasema kama katika masuala ya kiundani chumbani zaidi inapokuja suala hilo, yeye na Will Smith kama kidogo kumekosekana namna gani vipi, watu wakaanza kutoa maoni yao, na maoni yao, let me tell you, sio mazuri. Most of them Wanamwambia kwa maana kwamba Will Smith huyo mwanamke kama hakuthamini. Anaongea mpaka anapitiliza, anaongea kama anaongea tena. And mmoja kati ya watu hao ni of course ni 50 Cent. Anasema kwamba bwana, it's too much. First entanglement and right now is this, kiukweli kabisa, do something about it. Hiyo ni maneno yangu akusema 50 Cent, to be honest. Do something about it. Na baadhi ya fans ambao wanalalamika kusema hivyo. And pengine inawezekana kwa wanasema hivyo labda kupush kitabu ambacho muda si mrefu Will Smith atakilaunch kuhusu maisha yake. You never know na yeye atakuwa amesema kitu gani. So ni familia ambayo kidogo walikuwa very low key, mambo yao mengi hatuyajui, but ever since wamepata hizi platforms, kwanza ilivyokuja hii Red Table Talk, yani vitu vingi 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 sana vya ndani ya kwao, kama ndio hivyo vingine vya chumbani zaidi, kama ile kusema kwamba bado alikuwa na feelings na the late Tupac, unanielewa sijui. So mwisho sasa, okay, your ex labda tayari ameshafariki and bado unaendelea kuonyesha kwamba una mapenzi naye kuliko hata mume wako sasa. Na kuna baadhi ya kauli wengine walikuwa wanasema kwamba hata Will alikuwa anajua kwamba Jada alikuwa anampenda zaidi the late Tupac kuliko hata anavyompenda yeye. So ni vitu vingi sana ambavyo kiukweli right now familia ile inapitia backlash kutoka kwa fans wao outside. I don't know. Let's just wait and see. Ila what I like ni kwamba nilichokiona kupitia Tom Hanks, Shilole sika get crush party ya nani? Ya Alikiba.
Na Juma ame nani?
Tom Hanks aliweza umekaa umetulia.
Tulia mjomba, tulia.
Tom Hanks alikuta kuna watu walikuwa na wana, I think ilikuwa ni pande za beach, and then akawa kama vipi tupige picha. Imagine ni celebrity mkubwa aje like kama vipi tupige picha. Yo, you're invited to the cookout and it's a wrap for today kupitia Infotime, of course, your infotainer T Andy. Until next time, take care of yourself and each other. Bye bye.
Yeah.